Okay, hebu leo tuongee ukweli. Je, ulishawahi kufika mahali ukahisi kwamba Mungu amekuacha na hayupo na wewe tena? Au ulishawahi kuwaza kwamba Mungu anaweza akakuacha? Ama uliwahi kupita sehemu fulani hivi ngumu sana na ukahisi kabisa hakuna mtu yote ambaye yuko na wewe? Ama uliwahi kufika mahali ukajiona uko peke yako na hakuna unachofanya cha maana? Japokuwa ipo kazi kubwa unayofanya, lakini matokeo yake ni madogo sana. Ama uliwahi kuomba muda mrefu, usiku, mchana, hata wakati mwingine kufunga, lakini bado ukawa huoni mambo yanatokea. Bado mambo yakawa vile vile magumu. Ngoja kwanza, neno la leo lina majibu ya maswali yako magumu ambayo umewahi kujiuliza. Asubuhi ya leo Mungu anasema na sisi kupitia Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa mtumishi wa Bwana na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Mpitie hilo alafu tafakari, alafu niambie kuna kitu gani umejifunza. Kumbe kuna wakati kabisa waovu wanaandaa silaha. Kuna wakati kabisa wale waovu wanakuandalia silaha, wanakutegea mitego, wanakutengenezea, wanakuandalia mazingira ili wewe uanguke, wao wasimame, ili wewe ushindwe, wao washinde, ili wewe ukate tamaa, wao waende mbele, ili wewe ulie alafu wao wacheke, ili wewe ufanikiwe alafu ili wao wafanikiwe alafu wewe ufeli. Alafu wanakaa wanajiuliza na kujichekesha kwamba okay, tumemweza. Wanakaa wanawaza kwamba okay, wameshakuweza na hauna unachoweza kuwafanya. Unajua nini Mungu anaenda kufanya leo? Wewe ambaye umepata kibali cha kusikiliza. Wewe nikwambie, hebu fikiri kidogo. Alafu tafakari ni namna gani ambavyo umehudumu kwa muda mrefu, namna gani umeomba kwa muda mrefu, namna gani umepigana kwa muda mrefu, alafu matokeo hayana uhusiano na kile ambacho ulistahili kupata. Sio kwamba Mungu hajawahi kukupa. Pengine Mungu alikupa, lakini kunao wale wafalme wa Uajemi wamezuia, yani mapepo wabaya wakazuia kile kitu ambacho ulistahili kupokea hujapokea. Lakini yamkini tu Mungu anataka kupima kuone, je, uko tayari kupokea muujiza mkubwa ambao amekuandalia? Ngoja nikwambie, hakuna ambaye alikuwa amebeba kusudi la Mungu alipita njia rahisi. Kila ambaye alibeba kusudi la Mungu, kila ambaye amebeba kusudi la Mungu lazima anapita kwenye msukosuko. Kwani ni kwa sababu Mungu hahitaji watu dhaifu dhaifu. Mungu anahitaji watu ambao ni ngangari, watu ambao ni wagumu, watu ambao wanajua wapi wametoka na wapi wanaenda, watu ambao wanaweza kusimama na kutoa ushuhuda hapa ukaweza ukalia. Ngoja nikupe siri moja. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza hata akachukua maadui zako wakakuhudumia wewe na kukupa kile ambacho unastahili. Unaweza kuwa kama hujanielewa hivi. Ngoja nikwambie. Tuanze kumwangalia Musa japo kwa kifupi. Musa akiwa amezaliwa na mwanamke Mwebrania, aliona huyu mwanamke ni mzuri, na Kiebrania anasema tufki, kwa maana kwamba ule uzuri wa lugha ya Kiebrania unamaanisha yani ni mzuri kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sio mzuri tu wa sura, ni mzuri kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na akamhifadhi na kumficha kwa sababu kulikuwa na agizo ambalo lilitolewa na Farao au Firauni kwamba kila mwanaume atakayezaliwa katika uzao wa Waisraeli auawe. Lakini yule mama akamficha kwa miezi mitatu. Baadaye akaona sasa hawezi kumficha kwa sababu actually nyumba yenye mtoto tunaijua. Alichoamua kufanya ni kumtengenezea kisafina, alafu akaenda kumtegesha sehemu ambako anajua mfalme mmoja wa watu wakubwa katika nyumba ya Firauni wanaenda kuoga hapo. Akamfanyia kisafina. Na baada ya hapo akaenda Miriam ambaye ni dadake, wale alivyoenda kuoga yule princess akakaona kale katoto akakapenda. Akasema atafutwe mtu ambaye atamlea huyu mtoto.
Kumbe wakati huo dadake Musa ambaye ni Miriam alikuwa ni mkubwa, ni mtoto japo ni mkubwa kulinganisha na Musa, akajitokeza pale akasema, nipeni mimi hiyo kazi ya kumtafuta mtu wa kumlea huyu mtoto. Kwa sababu ulikuwa ni mtego aliotega, moja kwa moja akaenda kumchukua mamake Musa ambaye pia ni mamake Mariam. Unajifunza nini hapo? Kumbe kuna wakati mwingine adui na akawa anamlipa, adui anaweza yaani kwamba Mariamu, mamake Mariamu alivyochukuliwa, mamake Musa alikuwa analipwa na mtoto wa mfalme kumtunza Musa. Kumbe kuna wakati mwingine kile ambacho maadui wametuwazia sisi tunaweza tukawageuzia kikatokea wao katika jina la Yesu. Mtoto ni wako unamlea, lakini hapo hapo kuna adui yako ambaye alitaka huyo mtoto afe. Leo hii yeye ndio anamtunza na wewe unalipwa kwa wewe kusaidia kutunza huyo mtoto. Nini maana yake? Kumbe kuna nyakati fulani hivi ambazo Mungu anaweza kaziandaa ngumu, ambazo ni ngumu kufikirika, zikatokea kwako ili wewe uje kuwa ni ushuhuda. Nini kilitokea? Baada ya miaka mingi Musa anakuja kukutana na Mungu, na hapo kusudi la Mungu linatimia. Tutaangalia kwenye somo, naandaa somo nzuri kwa ajili ya hili neno, kuna wengi watavuka sana. Lakini leo kwenye hili leo ambalo maadui wameandaa silaha, ni kweli hizo silaha zipo rohoni, zimetegwa, mabomu mengi wametutegesha, lakini uzuri ni kwamba Mungu aliye na sisi anatusaidia kuvuka kila kijingi kwenda mbele. Japo kuwa itatokea msuko msuko, saa ikifika ya kusudi la Mungu kusimama, hakuna chochote ambacho kitakushinda. Hakuna chochote ambacho kitasimama kuzuia njia yako. Hakuna chochote kitasimama kublock njia yako. Hakuna chochote kitasimama kuzuia baraka yako kufikia. Hakuna chochote kitazuia wewe kupata ule muujiza. Najua kabisa kuna watu wameomba muda mrefu wapate muujiza wa watoto. Kuna watu wameomba muda mrefu wapate muujiza wa kazi. Kuna watu wamekesha kwenye maombi, nyumba za ibada, wakiomba wapate wenza, wapate wake, waume wazuri wanaoendana na wao, lakini bado hawajapata. Na wakati mwingine unahisi kabisa umri umeenda, lakini kusudi la Mungu ni zuri kweli, huwa halichelewi na huwa haliwahi. Manake linakuja kwa wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu ni sasa. Leo ni wakati wa wewe kupenya. Kwa nini? Kwa sababu silaha ambazo ziliandaliwa kwa ajili yako ili kukuangamiza zimeshafutwa, zimeshafutwa, zimeshaangamia, zimeshateguliwa. Manake tumetegua mitego ya siri na ya wazi ambayo ulitegewa ili uanguke, leo imeteguliwa katika jina la Yesu. Biblia inasema huo ni urithi, kwamba Mungu atategua hizo silaha, lakini Mungu kila kitakachoongelewa kwako, aidha ni kibaya, kimekusudia kukuangusha, kimekusudia kukuangamiza, lakini hakitafanikiwa. Unajua kuna watu wengine wanaumia moyo, wengine wanakonda, wengine wanakosa kabisa amani ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kusikiliza maneno mabaya kutoka kwa watu ambayo wanasemwa. Hivi ngoja nikuulize, hivi maneno mtu akikusema wewe anakuumiza nini? Sisi tunajengwa kwa neno, sio kwa maneno. Manake kama wewe unakaa kwenye kituo cha kusikiliza maneno, watu wanasema nini kuhusu wewe, manake wewe utachelewa kufanikiwa, kwa sababu hatutembei kwa maneno, tunatembea kwa neno. Neno ni lile kusudi la Mungu, neno ni agizo la Mungu ambalo linatupa sisi kuongozwa kwenda mbele, kusonga mbele. Sasa maneno maana yake ni uchawi wa siri ambao umekusudia kumrudisha mtu. Na ndio maana kwa watu wengi wenye mioyo milaini, maneno wanayeweka na wanaishi nayo, na yanawakosesha amani na kuwanyima kabisa furaha ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huo ni urithi ambao Mungu ameandaa kwa ajili yetu sisi ambao tunamtumikia. Kumbe Mungu amekusudia kutegua mitego yote ambayo maadui ameandaa juu yetu. Mitego yote ambayo imeandaliwa juu yetu, Mungu amekusudia aitegue, yaani isifanikiwe kwa namna yote. Kwani kwa sababu Mungu ana makusudi na sisi. Na kuna saa Mungu amesema kwamba mimi nimewachagua ninyi sio kwa sababu yenu, ni kwa sababu mimi nina makusudi na nyie. Lipo kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwako, na ndio maana leo uko kama ulivyo. Na hakuna kujidharau wala kujiona ufai wala kujiona umechelewa au kujiona uko nyuma. Ukiwa na ufahamu wa Mungu lazima uone kwamba kuna nafasi yako, kuna wakati wako. Kuna wakati wa kupokea kile unachokitaka, kuna wakati wa kupokea kile unachokitaka. Upo wakati Na huo wakati hautachelewa tena, ni wakati huo, ni wa sasa ambao unaenda kupokea kile unachohitaji na unatembea nacho katika jina la Yesu. Nikuhakikishie tu mtumishi wa Mungu ambao umepata kibali na fursa ya kusikiliza neno hili mpaka mwisho, ni kwamba kila silaha ambayo imeinuka juu yako hautaiona tena. Nafahamu kuna namna wamekutega hata wakuangamize, lakini hawatafanikiwa tena, kwa sababu Mungu wetu yuko kazini na amekusudia kufuta kila silaha. Kuna namna wametega ili waangushe biashara yako, waangushe kazi yako, waangushe familia yako, waangushe ndoa yako, wakuangushe kwenye masomo, urudi chini kabisa, uanze sifuri. Lakini nakuhakikishia leo, Mungu aishivyo milele ameweka wazi kwamba hizo silaha hazitafanikiwa, hiyo mitego haitafanikiwa katika jina la Yesu. Awake Ministry International tunapatikana kwenye social media zote kwa jina la Awake Ministry. Karibu subscribe, share na wengine wapate ujumbe huu ili wote kwa pamoja tuvuke, tufike kule ambako Mungu ametukusudia katika jina la Yesu.